Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Lake Tanganyika uliopo Kigoma. Ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Young Africans wakiwa wageni dhidi ya wenyeji ambao ni Mashujaa, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, ambapo bao la Yanga liliweza kupatikana katika kipindi cha kwanza dakika ya 41 kupitia kwa josephguede mara baada ya kazi safi kufanywa na mchezaji Mudathir Yahya, kisha josephguede akaweza kuupasia mpira wavuni na kuweza kuifanya klabu ya soka ya Yanga kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao goli 1-0 na kuifanya klabu hii kuondoka na alama tatu muhimu katika mchezo ambao ulikuwa ni mgumu siku ya leo katika lango la kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Fahamu, mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona Yanga Sports Club wanazidi kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara, kwa sababu mpaka sasa Yanga Sports Club wamecheza idadi ya michezo 25. Katika michezo 25 ambazo wamecheza, wameshinda mechi 21, wakitoa sare michezo miwili na kupoteza michezo miwili. Young Africans wamefunga mabao 56 na wao kuruhusu mabao 12, yani goal difference ni mabao 44, Yanga wakiwa na pointi 65 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini ambaye yupo katika nafasi ya pili ni Azam Football Club ambao wamecheza mechi 24 wakishinda michezo 16, wakitoa sare michezo 6 na kupoteza michezo miwili. Azam wamefunga mabao 50 na wao kuruhusu mabao 16 wakiwa na alama 54. Katika nafasi ya tatu ni Simba Sports Club ambao wamecheza mechi 23 wakishinda michezo 15, wakitoa sare michezo mitano na kupoteza michezo mitatu. Simba wamefunga mabao 45 na wao kuruhusu mabao 23 wakiwa na alama zao 50 katika kilele cha msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba amesalia na mechi 7, Yanga akisalia na michezo mitano, Azam akisalia na michezo 6. Lakini ndio hivyo, Yanga mpaka sasa amemzidi Azam pointi 11 huku akimwacha Simba pointi 15, lakini Simba yeye amezidiwa michezo miwili na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini kumbuka kwa upande mwingine mshindi wa kwanza na wa pili ndio ambao watakwenda kushiriki michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunaona Simba na Azam katika nafasi ya pili hapo kitaumana. Sasa mara baada ya mchezo wa Yanga kumalizika, kupitia afisa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Ally Kamwe, kwa upande wake ameweza kutoa neno. Ally Kamwe anasemaje? Anasema hivi: tumeshinda mechi ya ubingwa. Huyo ni Ally Kamwe akifunguka katika mitandao yake ya kijamii kwamba Yanga siku ya leo wameshinda mechi ya ubingwa. Lakini kupitia Privaldinho Shayo, huyu ni mkuu wa digital katika kikosi cha Yanga Sports Club, ameweza kusema hivi: sasa nimeanza kuelewa kwa nini Man City ilituma ofa kwa Guedoski, wakimaanisha kwamba josephguede ni kama Lewandowski mtupu. Kwa hiyo kwa upande mwingine Man City nao pia walikuwa wakimwania mchezaji huyo. Lakini kupitia kwa afisa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba AHMED ALLY, yeye mara baada ya Yanga kuibuka na ushindi ameweza kumposti shabiki wa Simba akiwa ameshikilia bango la Simba, kisha akaandika hivi: timu ya maisha yetu, timu ya moyoni kwetu, akimaanisha kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa sasa ni timu ya maisha ya Simba. Lakini kwa chini Kai Mziwanda akamjibu hivi: hapa ni mimi na Simba mpaka tujuane nani atazika mwenzie, hakuna kwenda mahali. Huyo ni Kai Mziwanda, mshabiki kindakindaki wa Simba, akimjibu AHMED ALLY kwamba hata itokee vipi wao ni Simba kindakindaki. Lakini kupitia Manara katika ukurasa wake wa mitandao ya kijamii ameweza kuposti msimamo wa ligi kuu ya NBC na kuandika hivi: I say, kumbe vita ya kugombea nafasi ya pili bado mbichi hivi, sasa itakuwaje? Azam Football Club atachukua yeye au Makolo ambao wana uzoefu na hiyo nafasi ya namba B? Hapa ni Manara akituma kijembe kizito kwamba nafasi ya kwanza Yanga wanaweza kuibeba. Je, sasa katika nafasi ya pili ni Azam ama klabu ya soka ya Simba? Kwa hiyo tunaona ni vita ya namba mbili pale kuwania, kwa sababu mtu atakayemaliza nafasi ya pili na ya kwanza atakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ndio hivyo, Simba na Azam kinaumana kweli kweli.